Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza maudhui zetu kama ilivyoada, na hapa ninataka kukuleteeni aya ambayo ukiisoma basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuamsha muda unaotaka wewe. Mathalan, umelala usiku, wataka kuamka labda saa 8 kwa ajili ya kufanya ibada, au wataka kuamka saa 9 kwa ajili ya kufanya ibada, au wataka kuamka labda alfajiri kwa uwahi kwa ajili ya kuswali raka 2 kabla ya salati alfajiri na kuswali alfajiri yenyewe. Wakati mwingine tunapata changamoto mtu akilala basi wallahi anakuwa anapitiliza mpaka muda wa swala ya asubuhi unampita, anakuwa amelala usingizi na anakuja kushtuka muda umeshaenda. Yaweza kuwa mtu anataka kusimama qiyamu laili lakini anashindwa, kila akilala anakuja kushtuka muda umeenda. Sasa ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akuamshe kwa muda muwafaka, kwa muda unaotaka wewe, basi tumia aya hii, ni mujarabu sana. Man arada an yastayqidha fi saati allati yurid, yule anayetaka kuamka kwa saa ambayo anaitaka yeye nyakati za usiku, falyaqra akhira min surati al-Kahfi, asome aya ya mwisho ya surati al-Kahfi inayosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Sadaqallahu alazim. Hii aya ndugu yangu katika iman utaisoma 7 marati, mara 7, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuamshe muda unaotaka wewe. Utamwambia ya Allah, na kuomba dua. Unaweza kuomba kwa Kiswahili tu ukishamaliza kusoma hii, na hii unaisoma wakati unapotaka kulala. Unapotaka kulala ndo unaisoma hii aya mara 7. Kisha baada ya kumaliza kusoma mara 7 utamwomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, na kuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, na kuomba ya Allah unisaidie niweze kuamka saa 8 kwa ajili ya kufanya ibada. Uweze kunisaidia ya Allah niweze kuamka saa 10. Unisaidie ya Allah niweze kuamka kabla ya salatu subuhi. Vile unavyotaka wewe, basi wallahi utaamka muda ule ule Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuamsha. Aya hii ni mujarabu sana, itumie, wala haina mashaka ndani yake. Kinachotakiwa uwe na yaqini na ikhlas lillahi ta'ala. Naam, hapa